That
Sema kile ambacho kiko juu
is above all. It's above all.
ni juu ya yote. Namba moja.
Because you are from heaven
Kwa sababu wewe ni wa mbinguni
and not from the earth,
na sio wa dunia hii,
that's why you are an ambassador.
ndio maana wewe ni balozi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
An ambassador
Balozi
is provided for
kuna vitu anakuwa navyo
from his home government.
kutoka, anakuwa navyo vitu kutoka katika serikali yake alipotoka.
Understand that.
Unaelewa?
An ambassador is provided for from his home government.
Balozi ni yule mtu anakuwa na vitu ambavyo alivyo navyo kutoka nyumbani kwao, katika serikali ya kwao.
My God shall meet all of your needs according to his riches in glory.
Mungu wetu atakujaza kwa wingi wa baraka zake, kwa wingi alivyo navyo.
Your wealth and your success does not depend on Tanzania.
Maisha yako na mafanikio yako hayako katika serikali ya Tanzania.
It has nothing to do with the economy of this country.
Serikali ya Tanzania inafanya kuhusu uchumi wa nchi.
God provides for you from above.
Mungu amekupatia wewe kutoka juu.
The God who said, let there be light,
Mungu aliyesema na iwe nuru na kukawa na nuru.
and there was light. The God who created every tree, every fish, every animal
Mungu aliyeumba kila mti, kila samaki, kila wanyama kwa kuzungumza.
by speaking it. The God who produced gold and silver and tanzanite and whatever else by speaking it.
Mungu aliyetengeneza silver, tanzanite, dhahabu, huyo ndiye Mungu, ni Mungu yule.
That is the same God that lives inside of you.
Ni yule Mungu aliye ndani ya moyo wako.
And you are going to produce things
Na unaenda kutamka mambo kutumia mdomo wako.
with your mouth. Did you see?
Umesikia?
Did you hear?
Umesikia? Umeona?
Man of God, I needed a man.
Mtu wa Mungu,
I was preaching like I'm preaching right now.
ninahubiri kama siku moja nilikuwa nahubiri kama nilikuwa nafanya sasa, na nikanyamaza na nikasema
And I stopped. And I said, Van, come to me now. Van. Like a van.
gari la matangazo njoo kwangu sasa hivi.
The next day, somebody that was not in the church
Siku iliyofuata mtu ambaye hata hakuwepo kanisani hakusikia chochote nilichokisema, akaja na ile gari ya mchezo
didn't know anything that I said, drove a van to my yard and gave me the keys. He gave me the keys.
akanipa funguo.
I know what I'm talking to you about.
Ninajua kile ninachokiongea nacho na ninachokiongea na wewe.
Hello?
Halo,
Your mouth.
mdomo wako inabadilisha mambo.
Change the world. An ambassador
Balozi
does not travel by himself.
hatembei peke yake,
He always has an entourage.
lazima awe na malaika wanaomzunguka.
As a child of God,
Kama mtoto wa Mungu,
God has dispatched angels.
Mungu amekufunika na malaika wake.
And wherever you go, they are with you.
Popote ulipo, wako pamoja na wewe.
Hallelujah.
Haleluya!
So you don't have to be afraid.
Unatakiwa uwe na furaha, usiogope.
You have an entourage.
Unao jeshi la malaika.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are you ready for this?
Unayo furaha kwa hili?
There's so many things I can tell you that about it.
Yapo mambo mengi naweza kukwambia kuhusu balozi.
But there's one thing I'm going to tell you now
Kuna moja ndio naenda kuambia sasa hivi.
that's very important. Don't lose this.
Ni la muhimu sana, usiliache kulielewa hili.
The ambassador of the U.S.
Balozi wa Marekani,
in Tanzania
balozi wa Marekani Tanzania
is not only protected
halindwi tu
by the U.S.
na Marekani na majeshi ya Marekani,
forces, he is also protected by the government of Tanzania.
pia analindwa na serikali ya Tanzania.
Is killing you.
Kile usichokifahamu ndicho kinachokuua.
Understand that the devil, even the devil, has to dispatch angels to make sure
Anaelewa kwamba shetani hawezi kuwapiga ili kuhakikisha
that nobody messes with you.
malaika wako pale kuhakikisha hakuna atakayekudhuru.
No. Yes. They have to make sure, because anything that touches you,
Wanatakiwa kuhakikisha kwa sababu kila kitakacho wanajua wewe sio wewe.
when you know who you are, you know you have diplomatic immunity.
Tunayo kinga ya kidiplomasia,
It's a declaration of war against your home government.
ni tangazo la neno linatoka katika serikali ya nyumbani.
You didn't get it.
Hujanielewa?
You know why you didn't get it?
Unajua kwa nini hujanielewa?
Your thinking is 3 years screwed.
Ufahamu wako.
Messed up. The devil has to make sure
Shetani anapaswa kuhakikisha
that those his little demons,
ya kwamba wale malaika wake, mapepo yake madogo,
he is warning witches and wizards and whatever now.
wachawi na watu kama kila sehemu unapoenda,
Everywhere I go, that man is coming to town. Don't you dare touch him.
wale watu popote utakapoenda hawapasi kugusa.
I don't want trouble. If I don't want trouble, if you mess with him,
Kama sitaki matatizo, kama utafanya huruma utahurumia.
you are on your own. You are on your own.
Hiyo ni kwa ajili yako peke yako.
I am not afraid.
Mimi siogopi.
Amen?
Amen.
Because God's forces protect me.
Kwa sababu majeshi ya Mungu yananilinda na shetani anahakikisha
And the devil makes sure nobody touches me.
ya kwamba hamna mtu anayenigusa.
But if I don't know what my rights are,
Na nisipojua haki zangu atanipiga piga tu.
you push me around. Don't get pushed around, know who you are.
Usisukumwe sukumwe, jitambue wewe ni nani,
Next time the devil comes around you, tell him,
ili kwamba siku nyingine atakapokuja mwambie,
hey, I'm an ambassador.
mimi ni balozi,
I have diplomatic immunity.
ninayo kinga ya kidiplomasia, huwezi kunigusa,
You cannot touch me. You cannot touch my car.
huwezi kugusa gari langu, huwezi kugusa nyumba yangu,
You cannot touch my house. Because wherever the ambassador is,
kwa sababu popote alipo balozi, hiyo ni nchi,
that is the country. His car is his country.
ni nchi.
His house is his country.
Nyumba yake ni nchi.
Amen?
Jamani,
Your house is the kingdom of God.
nyumba yako ni ufalme wa Mungu.
Rise with me. Rise with me.
Hebu inuka juu.
When you don't understand who you are,
Usipojielewa wewe ni nani,
you don't hold back in your giving.
utaomba na ukapokea.
Because you know that your source is God, not your pocketbook.
Ukijua wewe ni nani, utajua kile unachokipokea, kwa sababu utajua kwamba chanzo ni Mungu, sio mfuko wako.
So you obey. Praise the Lord.
Bwana,
Is there anyone here today
yuko mtu mmoja hapa leo.
who really doesn't know Jesus Christ as his or her personal Lord and Savior?
Je, yuko mtu hapa kati yetu ambaye anamfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake?
You have not known him as you should know him.
Umfahamu kama yeye asivyokufahamu.
I didn't say whether you attend church or not attend church.
Sisemi kwamba kama unahudhuria kanisani au hudhurii kanisa,
I mean having a personal relationship.
na maanisha kwamba uhusiano wako binafsi na yeye.
If you don't have that personal relationship,
Kama una uhusiano wako na Mungu na Yesu,
or you used to have it, but now you're not walking in it as you should,
na kwamba ulikuwa na uhusiano lakini ukaja kuacha,
and you want that to change right now,
na unataka mabadiliko sasa hivi, hebu nyosha mkono wako juu, nitaomba pamoja na wewe.
raise your hand. I'll pray with you. Anyone like that?
Yuko mtu wa namna hiyo ambaye hajaokoka au aliokoka akaanguka na anataka Uwazime mbele ya Mungu leo, anyoshe mkono wake.
Okay, I don't think I see any hands up.
Sioni kama naona mkono wowote.
Well, praise the Lord.
There's one over there.
There's one there. One over there, two here.
Yuko mmoja pale, mwingine hapa.
Anyone else?
Mtu mwingine
There's one over there. There's one there.
yuko mtu pale, mwingine hapa.
Okay. Come, come, come stand here.
Hebu njoo mbele tafadhali.
Come from wherever you are. Come.
Njoo, njoo, toka hapo ulipo uje hapa mbele.
Come from wherever you are. Come here.
Njoo kutoka pale ulipo.
Come stand here with me.
Usiogope, njoo mbele. Tazama kwa madhabahu.
There is more of you. I know there's more of you.
Wapo zaidi yao.
God is tugging on your heart.
Mungu anaongea na moyo wako,
And He's letting you know you don't know me.
anakuambia kwamba hujui, una mahusiano na mimi.
You don't have a relationship with me. You're just religious. You go to church.
Wewe ni mwanadini tu, unaenda kanisani kama mwanadini, lakini bado hunifahamu.
But you don't know me yet. If that's you, please come quickly.
Kama unasikia hiyo sauti, tafadhali njoo.
I need to pray with you.
Nahitaji kuomba pamoja na wewe.
I'm going to count up to 3.
Ninaenda kuhesabu mpaka mara tatu.
If you are not here, I'm going to go on.
Kama huko hapa, ninaenda kuendelea.
I need to turn this mic over.
Ninataka nimalizie.
1,
1,
2.
2.
Hallelujah.
Haleluya.
There's more of you, I know. It's not done. This is the last count.
Bado
If you don't come out,
nahesabu kwa mara hii, ni hesabu ya mara ya mwisho. Kama utakuja
you'll be missing the opportunity
utapoteza fursa yako
to make it right with God.
kufanya sahihi mbele za Mungu.
3.
3.
Okay. Now repeat after me.
Hebu rudia kwa sababu hapa chache hapa mbele.
Those of you that are here. Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I surrender my life to you.
ninatoa maisha yangu kwako.
I give you all of me.
Ninakupa kila kilicho changu.
I want you in my life.
Ninakuhitaji uingie ndani ya maisha yangu.
Nakuhitaji uingie ndani ya maisha yangu.
I surrender my life.
Ninatoa maisha yangu kwako.
Ninatoa maisha yangu.
Come.
Njoo,
Njoo.
Take your rightful place in this life.
chukua nafasi yako katika maisha yangu.
Chukua nafasi yako.
Eradicate everything that does not belong.
Kila kitu ambacho hakitokani na wewe,
Kila kitu ambacho
Let the patterns of iniquity in my life
maovu yote yaliyoko ndani ya maisha yangu
Maovu yote yaliyo ndani ya maisha yangu
be eradicated now.
yatolewe sasa.
yatolewe sasa.
And Lord Jesus,
Na Bwana Yesu,
establish a new pattern. Establish a new pattern
anzisha maisha mapya
in my life now.
katika maisha yangu sasa.
I refuse every satanic agenda
Ninakataa kila ila za shetani
Ninakataa kila ila za shetani.
and I accept your love.
na napokea pendo lako.
I know now I am forgiven and I receive every blessing.
Nafahamu sasa nimesamehewa na nimepokea kila baraka.
Open my eyes, my ears, my mouth
Fungua macho yangu, masikio yangu, mdomo wangu
to see, hear, and say
kusikiliza, kusikia na kusema,
your word
kusikia na kusema neno lako
and your perfect will.
na mapenzi yako kamili,
Mapenzi yako kamili.
In Jesus' name.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu,
Receive the Holy Ghost. Receive the Spirit of God.
pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu,
Receive the Spirit of God. Receive